Mali kwa wanafunzi wanaomaliza elimu ya msingi, sekondari na vyuo mbalimbali nchini kunasababisha vijana hao kushindwa kubuni miradi ya kuendesha biashara ndogo ndogo kulingana na fursa ambazo zinatengenezwa na serikali ili kuweza kujikwamua na umaskini. Vijana ambao ni waathirika wa umaskini wamekuwa wakijiingiza katika ajira ambazo si rasmi na zisizo na tija ili kujipatia kipato ambacho bado kinawabakiza katika hali ya umaskini. Tupate taarifa zaidi.
Mkono wa kushoto una mambo mangapi? Au na vidole vingapi? Sasa kila kidole kwenye biashara kinahusika.
Ni vijana 208 kutoka wilaya Nyamagana na Ilemela mkoani Mwanza ambao wamebahatika kupata mafunzo ya biashara na ujasiriamali.
Vijana ni leo, maendeleo ni leo na utajiri ni leo. Kwa hiyo vijana ni lazima tuharakishe kuleta maendeleo.
Mkufunzi wa mafunzo ya biashara na ujasiriamali Evaristi Ndokeji amesema kuwa vijana wameshindwa kutumia fursa zilizopo kwa kujiajiri katika biashara ndogo ndogo.
Lakini mambo makuu matano kabisa ambayo ni ya kuzingatia katika masomo haya ni jinsi gani vijana waweze kuwa na ujuzi na uzoefu katika kufanya biashara zao, na kama hawana ujuzi na uzoefu pia wanaweza wakajifunza kutoka kwa wajasiriamali wengine, wanaona biashara gani wanavyofanya, na pia ni lazima waangalie soko.
Mratibu wa mafunzo hayo kutoka shirika linalojihusisha na maendeleo ya watoto na vijana, Sospeter Peter, amesema shirika lake limeanza kutoa mafunzo hayo kwa vijana wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Lengo letu ni kuwajengea uwezo katika stadi mbalimbali za maisha ili waweze kujikwamua kiuchumi,
Katika hatua nyingine, Sospeter amewataka vijana kutumia fursa zilizopo ili kubuni biashara na waache kutegemea kuajiriwa.
waweze kuchangamkia fursa zilizopo katika jamii, wasibweteke tu wakakaa vijiweni kusubiria pesa zitakuja mifukoni mwao, bali serikali inakuwa ina fursa nyingi sana, lakini vijana hawajitokezi katika kuchangamkia fursa hizo. Kwa hiyo ninawaomba sana vijana waweze kuchangamkia fursa hizo ili waweze kujikwamua kiuchumi, na hasa katika mambo ya ujasiriamali.
Nao baadhi ya washiriki wameelezea jinsi mafunzo hayo yalivyobadilisha mtazamo wao kwa kutegemea kuajiriwa.
Professional yangu na mafunzo ambayo natakiwa nipatiwe ni ya kuhusu kilimo. Kwa hiyo malengo yangu ya baadaye ni kuwa mkulima mkubwa ambaye ninaweza nikatoa ajira kwa watu wengine zaidi.
Kuwa mfanyabiashara mzuri, nijue faida, nijue hasara.
Mafunzo hayo yamelenga kuwajengea uwezo vijana wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi kutumia fursa zilizopo ili waweze kujiajiri.